Bingwa barani Afrika hii leo inaenda kutamatishwa kwa michezo ambayo itaenda kushuhudia michezo ya mwisho, na miongoni mwa michezo ambayo inaenda kutazama sana ni mchezo kati ya TP Mazembe pamoja na Mamelodi na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy, pamoja na mchezo ambao unaenda kuwakutanisha Petro de Luanda dhidi ya klabu ya Al Hilal. Michezo hii ni michezo ambayo inaenda kutazamwa zaidi kwa sababu ni michezo yenye maamuzi zaidi, kwa sababu mchezo mwingine ni mchezo wa Al Hilal, kwa sababu huu mchezo nao una maamuzi kwenye matokeo yao, na mchezo wa Simba Sports Club ambao pia una maamuzi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa hapa tunaenda kuzungumzia kidogo kwa namna huu mchezo ulivyo mgumu. Tunakumbuka klabu ya Jwaneng Galaxy wameshawahi kufanya maajabu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, kuweza kushinda magoli 3-1 kwenye uwanja huu, ambapo Simba walikuwa wanatakiwa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, lakini Jwaneng Galaxy waliweza kuharibu, ikasababisha klabu ya Simba kuweza kuangukia kwenye michuano ya shirikisho ambayo tunakumbuka Simba hiyo ndio akina Pape Ousmane Sakho aliweza kuchukua goli bora la mwaka la CAF. Sasa pia tunakumbuka ni Jwaneng Galaxy na Raja Casablanca ambao wameweza kufanikiwa kushinda goli 3 kwa Mkapa, na ni timu ambazo zina rekodi yake. Kwa na Jwaneng Galaxy kocha wao ameweza kuzungumza kwenye interview ambayo aliweza kuifanya na vyombo vya habari, akazungumza kama Simba wao wasiwaze kulipiza kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Kwa nini wasilipize kisasi cha kufungwa goli 5 dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Kwa Jwaneng Galaxy tunakumbuka hata kipindi walipokuja kwa mara ya kwanza waliweza kuzungumza maneno kama haya haya kwamba wao wanakuja kufanya maajabu, wamefuata pointi 3 kwa sababu bado na wao wana nafasi, inaweza ikatokea lolote kule ambako ASEC Mimosas sasa akamfunga Wydad Casablanca na ikatokea Jwaneng Galaxy akashinda, basi tujue Jwaneng Galaxy anaweza akapita. Kwa hiyo huu mchezo kwa Simba ni mchezo mgumu kwa sababu Simba wanahitaji ushindi, na ndio maana kocha wao Benchika ameweza kuzungumza kwamba malengo ya kwanza kwenye mchezo huu, ya kwanza ni pointi 3, ya pili ni pointi 3, hadi malengo ya 10 ni pointi 3. Kwa hiyo ni kwa namna gani mchezo ulivyo muhimu kwa wachezaji pamoja na kocha Benchika. Anajua na ameshawaambia wachezaji wake wanafahamu hili kwamba kuweza kuweka historia nyingine, na Simba wanahitaji kuweka historia kwamba waende kwa mara ya 4 kwenye mashindano za kimataifa ya CAF kwa mara 4, kwamba wanatinga hatua ya robo finali ya mashindano yote ya CAF, na itakuwa ni rekodi kubwa. Pia Simba wakifanikiwa itakuwa ni heshima kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu kwa mara ya kwanza tutakuwa tumepeleka vilabu viwili kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika au kwenye mashindano ya CAF. Na maana hii ni hatua kubwa sana kwa upande wa Tanzania kwamba klabu bingwa tunapeleka timu mbili. Msimu uliopita tulipeleka timu moja kwenye shirikisho, timu moja kwenye klabu bingwa, ambao timu moja kule iliweza kufanikiwa kuingiza finali. Na mwaka huu tumefanikiwa kuweza, tukifanikiwa kutinga hatua ya robo finali, na maana itakuwa ni rekodi na itakuwa imehamasisha kwamba mpira wa Tanzania umekua. Kwa kikubwa tu siku ya leo wachezaji wa Simba wanatakiwa kuipambania, wajue wanapambania nembo ya Simba Sports Club pamoja na taifa, na profile kubwa pia kwa wachezaji wenyewe kuweza kujitangaza, kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa tu endelea kutufuatilia mfuatiliaji wa Home of Sports, sisi tutaendelea kukupa habari za kimichezo.